Alright, karibu sana wewe mfuatiliaji wa channel yako pendwa ya Richstar, na kama kawaida yetu Richstar channel ambayo inafundisha masuala yote yanayohusiana na graphics design kwa lugha ya Kiswahili, na kama nilivyoahidi hapo mwanzo kwamba nikifikisha subscribers zaidi ya 500 nitafanya surprise kwa watu wote ambao wananifuatilia kupitia channel ya hii ya Richstar. Na leo nitatoa free templates ya Adobe After Effects ambayo unachotakiwa kufanya ni kuplace tu logo yako. Ukisha place logo yako ukirender, una maana utakuwa umejitengenezea logo ya video. Kwa hiyo hivi ndio jinsi gani ambavyo unaweza ukaweka logo yako ikawa yani ni sawa sana nimekutengenezea logo ya video. Kwa hiyo hapa natoa free logo ya video ambayo kama unavyoona hapo inavyopita pita. So kitu ambacho nitakachofanya leo ni kuonyesha ni jinsi gani ambavyo utaweza kuseti hii project na uka export vitu vyako na ikatoka clear. So kitu cha kwanza kabisa unatakiwa kukifanya, unabidi uchukue logo yako ufungue logo yako uifungue kwanza katika Adobe Photoshop. Ukishaifungua katika Adobe Photoshop, unachotakiwa kukifanya ni kuifanya iwe back, iwe na ni PNG, yani maana yake utabidi uitoe background iwe logo ambayo iwe kama hivi, yani background iwe plain. Ukiweka na background kule itakuwa haionekani vizuri. Kwa hiyo ikishakuwa plain kama hivi, utaenda save as. Baada ya kwenda save as, utaenda sehemu imeandikwa PNG. Baada ya PNG utairename, utaandika logo PNG. Baada hapo uta click save na vitu vingine utaviacha kama vilivyo. Okay. Baada ya kusave utaenda kwenye Adobe After Effects yoyote ile kuanzia CC, CS6 utaenda. Kwa hiyo ukienda kwenye Adobe After Effects unaweza ukaona hizi ni composition, yani ni vipande vipande ambavyo vinafanya hii logo inakuwa iko vizuri, ambapo ukienda kwenye render me nitakuonyesha hapa ni logo yenyewe inavyoonekana. Niliweka tu logo ya Twitter hapo, lakini sasa nitakuonyesha ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaivunja vunja mpaka ikawa logo yako. Kitu cha kwanza kabisa utafungua composition imeandikwa logo, utai double click itakuja hivi. Baada ya kufanya hivyo, utaenda kwenye hii hapa kwenye composition uta double click. Kisha double click itakwambia ku input. Kwa hiyo nitaenda kwenye picha, nitaenda kwenye logo yangu ambayo nilisha export, ambayo niliandika logo kama sikosei, ambayo ni hii PNG. Hii PNG nitakachoifanya nitaichukua nitaiweka hapa, lakini nitakavyoiweka ya chini nitaizima, ambayo nitaenda nita scale. Hakikisha unavyoiscale haivuki hii mistari ya juu na chini na huku na huku. Kwa hiyo unabidi uiweke hivi. Baada ya hapo uta save. Baada ya kusave utarudi kwenye composition andikwa render me. Ukienda kwenye composition ya render me utaona ni nini, neno jina hapa limebadilika, logo imebadilika. Kingine unachotakiwa kufanya cha pili ni kwenda kwenye composition imeandika edit this text, uta double click. Ukisha double click utaenda sehemu ya layer imeandikwa Twitter, uta double click. Baada ya ku double click utaandika sasa jina la logo yako, ambao jina la logo yangu mimi mfano ni Richstar. Kwa hiyo nitaandika Richstar. Baada ya hapo utasave tena, utarudi tena kwenye composition iliyoandikwa render 1080 HD. Ukiklik utaona logo imebadilika, imekuwa Richstar. Kuna neno la chini hili Best Celebrity Networks, hii ni tagline au slogan yako. Kwa mfano mimi tagline yangu inaitwa Born to Design. Kwa hiyo nitai double click, nitabadilisha, nitaandika Born to Design hivyo, ambapo hapa pia niki double click nina uwezo wa kuongeza scale, yani manake kuwa ukubwa. Hapa itakuwa hivi Born to Design, save.
Baada ya kusave nitarudi tena kwenye render hii hapa, utaona imekaa hapa imeandikwa Born to Design. Kwa hiyo baada ya hapo utakuwa umekamilisha. Kitu kingine cha muhimu ambacho unaweza ukakifanya, mfano rangi hizi haziendani na rangi unayotaka wewe, ni rahisi kubadilisha. Ukikliki kwenye logo, kwenye neno lililoandikwa logo, ukienda kwenye effect setting, ukikliki hapa katika color, una uwezo wa kubadilisha rangi the way unavyotaka wewe. Umeona, unaweza ukaweka hivi, unaweza ukaweka white, unaweza ukaweka red, vyovyote unavyotaka wewe ukabadilisha rangi mpaka utakavyoona rangi zinaendana vizuri na logo yako. Lakini pia ukiachana na hivyo, tunaweza tukabadilisha rangi za hizi background za nyuma, ambapo ukienda hapa juu una uwezo pia wa kubadilisha rangi ukaweka ikawa pinki, umeona, ikawa hivi kama rangi ya zambarau, vyovyote unavyotaka, ukaweka black, vyovyote unavyotaka wewe. So baada ya hapo ukimaliza, unachotakiwa kukifanya ni kwenda kwenye composition iliyoandikwa render me, ambayo ni hii, utai double click. Baada ya kui double click, uta preview kwanza logo yako inaendaje. Logo yako itaenda hivi kama hivyo unavyoona. So itakuwa hivi kama hivyo unavyoona. Baada ya hapo unaenda kwenye composition, unaenda pre-render. Baada ya kwenda kwenye pre-render, uta click render. So guys, hapo itakuwa tayari kama hivyo unavyoona logo yetu inavyoonekana, inaonekana clear, simple and clean. Ukiwa na swali lolote, ushauri, maoni, mapendekezo, unaruhusiwa kuweka katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia nitaweka linki ambapo pia unaweza ukajoin katika grupu letu la WhatsApp ambapo tunakuwa tuna share idea tofauti na mawazo. Ukibonyeza tu hiyo linki hapo chini utaunganishwa direct na grupu letu la WhatsApp. Asante sana kwa kunisikiliza and have a great day.